Raila huyu, Raila sisi tunapenda yeye, lakini Raila alifanya kazi na Moi, si ndio? Amefanya kazi na Kibaki kwa serikali ndani, amefanya kazi na Uhuru. Saa hizi tena ameanza kufanya kazi na Ruto bwana. Sasa hii mambo yote kina Matiba walikufia, kina Muliro wakakufa, kina Omalo wakakufa, akitafuta mambo ya vyama vingi, ilikuwa ni kuanza kubehave namna hii kweli? Mtakubali maneno kweli bwana? Na Raila, wewe Raila pia hoja nikuambie kitu kimoja. Tuko na deni na wewe. Wakati wa kura ulituambia ukishinda kura utapatia Oparanya kuwa waziri wa finance. Haikuwa siri, ulitangaza. Wakati ulipewa nafasi na Mheshimiwa Ruto, badala ya kupatia Oparanya nafasi ya finance, ukampatia nafasi ya Hustler Fund. Wanatubeba aje? Watu wanatubeba aje? Mtu ambaye anaitwa Sifuna, Secretary General, kila mahali, kila wakati akiongea mambo ya wananchi kidogo anakumbushwa na wabunge wa ODM kule kwa assembly kwamba hiyo kitu tumekupatia na shilingi tunaweza kuondoa wakati wowote. Na yeye ndiye anaongea kabisa SG wa ODM. Kama wataki watu wengine wakuwe kwa ODM, ODM ibaki chama ya Wajaluo, watuambie wabaki na hiyo ODM yao. Iko kajamaa hapa kanaitwa Caleb. Caleb ni mjumbe wetu hapa hapa Saboti. Caleb Amisi walimwambia atakuwa chairman wa Public Accounts Committee. Saa hizi Caleb analilia kwa choo. Anaangalia kiti kwa view sasa. Na mimi nikisema Mluya lazima usimame upate haki yako, wengine wanasema ni ukabila. Mbona haututendei haki sasa? Si wamekataa kututendea haki? Sisi tumesema ile meza ambayo watu wanakaa wakipanga masuala ya taifa ni Mluya anakaa hapo.
Vizuri. Juzi rais amekuwa Western siku 6, hata alikuja hapa Mount Elgon, alifungua nini huko? Mimi mwambia rais ukweli. Kuna wale ambao wanamwambiaga ukweli, uongo. Sasa walimleta siku 6 wakamzungusha Western, alifungua nini? Mimi nikisema Western hakuna maendeleo, mimi husema ukweli. Sasa wanamwambia kuja fungua hii soko. Waziri president akifika pale anapata soko ilijengwa 2000. Na umeweka kibao hapa officially opened by His Excellency. Mimi kama leo nikitoka naambia jiko naangusha hiyo kitu. Wanampeleka mahali pengine kwenda kufungua transformer. Rais wa Kenya. Hata hapa Trans Nzoia kuna wakati rais alikuja hapa tukazunguka na yeye tukapeta pale Molem. Wanapeleka president kwenda kufungua tapu ya maji. Hadi Konangolo Kiptoko ati water supply ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha. Maana nikatangi kameweka kule nyuma, rais atakuja kufanya nini? Kulaunch. Wanakudanganya, rais hao watu wanakudanganya. Sikiza watu ambao wanakuambia ukweli. Hii upande wa magharibi hakuna maendeleo. Na kuna watu wawili wamekaa na wewe huko.
Njaa, umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo, Ford Kenya, Ford Kenya. Nyinyi mko chonjo.